Hapa Mercedes Benz, nataka nikukabidhi hii gari tangu nime
Okay, sasa kufuatia hili tukio la mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert kuweza kuichoma gari ambayo alipatiwa na mtumishi wa Mungu nabii mkuu Joel Dave. Hii ishu bana imeleta mtafaruku kweli kweli na imezua mambo mapya mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Kupitia mitandao yake ya kijamii, Goodluck Gozbert yeye amezungumza ni nini ambacho kilimfanya aweze kufikia uamuzi huo wa kuweza kuichoma gari ambayo alipatiwa kama zawadi na mtumishi wa Mungu Joel Dave. Na hapa tutapitia na kusikia kila kitu ambacho kimeendelea katika hilo swala, lakini pia utapata kusikia mambo mengine mengi mazito ambayo pengine hukuwahi kutarajia kuyasikia kutoka kwa Goodluck mwenyewe pamoja na watumishi wengine, na utapata kupata updates nyingi sana ya kinachoendelea kuhusiana na hili sakata.
Mpya kabisa Mercedes Benz, as you can see me in it. Niko hivi na mtumishi wa Mungu Jodevi. Kimekuwa kitu kikubwa sana na baraka kwenye muziki na maisha yangu.
na sauti yako itadumu kusikilikana mbali kuanzia leo.
Amen. Amen.
Umefanikiwa kununua gari ya aina gani maishani?
Harrier.
Harrier ndio gari uliofaulu kununua.
Yes. Yes.
Hujanunua Mercedes Benz?
Bado.
Nataka nikuzawadie Mercedes.
So nilipopigiwa simu ya mwaliko kwa mtumishi wa Mungu Nabii Jodevi, nilipigiwa simu kama simu nyingine zote ambavyo huwa zinapigwa, na nilialikwa kama waimbaji wengine wote ambavyo wanaalikwa, na nikafika pale, mtumishi wa Mungu akaniambia moja kati ya vitu ambavyo vimeugusa moyo wake na kumbariki ni ule wimbo wangu wa Nibadilishe.
Kwanza staili alivyoimba ni ya kiufundi mno hapo mwanzo,
Kwanza nimenyoa deni, napenda sana mitindo ya nywele, kuruka usiseme.
Sasa huu wimbo una utata, lakini mtumishi wa Mungu Joel Dave yeye ndo aliupenda. Hii imekaaje?
ni za kitofauti sana. Unajua waimbaji wa Kitanzania wa Injili mara nyingi nyimbo zao wanaimba za kulialia tu. Sasa huyu kijana huyu nilikuwa nakumbuka jina lake, niliambiwa ni Goodluck. Ndio ile pale, ndio ile pale. Mimi nilishangaa sana ule wimbo.
Nibadilishe, wimbo ambao kama una kumbukumbu ulikuwa kidogo na utata, ni wimbo ambao ulileta mikanganyiko na mabishano fulani baina ya kundi moja la Kikristo na makundi mengine. Kwa hiyo ilikuwa kidogo ni ngumu, na kwa wimbo huo alibarikiwa nao, hata akanibariki na hii gari ambayo niko nayo sasa hii hapa. Kwa hiyo niseme tu na wewe ambaye unanitazama sasa hivi, kile ambacho unaweza kuwa unakiona kwa namna yako ni kama cha kuvunja moyo na kukatisha tamaa, iko namna ambayo Mungu anakitazama. God bless you. Nawapenda.
Okay, sasa kwa lugha nyepesi ama kwa tafsiri fupi ni kwamba hiki kitu kilikuwa hakimpatia amani ndugu yetu Goodluck, so akaamua kwenda kuichoma. Na baadhi ya watu wanajaribu kucomment na kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwamba ndugu yetu
Leo tumepata neema.
Goodluck kuna mambo yake yalienda tofauti baada ya kupokea hiyo gari. Watu wanahisi hivyo, na hii fact inakuja baada ya kuona kwamba baada tu kupokea hiyo gari tayari tukawa hatumuoni tena Goodluck Gozbert katika kule kung'ara kwake ambako tumemzoea kumuona. Goodluck amekuwa akifanya vizuri sana, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti, hatumuoni. Sasa watu wakaenda mbali zaidi na kuanza kuhusianisha hili tukio na matukio ya mastaa wengine ambao walipatiwa magari pale kwa mtumishi wa Mungu Joel Dave, wakisema kwamba sio Goodluck peke yake, kuna wengine pia walipatiwa magari na baada ya kutoka hapo hawasikiki tena, hawaonekani, hawavumi kama ilivyokuwa mwanzo. Hii imekaaje? Lakini pia maswali mengine makubwa zaidi yalikuja baada ya mtumishi wa Mungu kuupenda wimbo ambao ulikuwa na utata, ambapo watu wa Mungu walikuwa hawaupendi na wanasema kwamba umekaa kidunia sana, lakini yeye ndo ambao walivutiwa nao. Sasa Goodluck Maana yake ni kwamba kuna vitu ameona haviko sawa kwenye maisha yake na amehisi gari inawezekana linasababisha kwa namna moja ama nyingine, ndio maana akaamua kwenda kulichoma. Kuna watu wanauliza kwamba kwa nini asingeligawa, kwa nini asingerudisha, lakini hayo aliyoyafanya Goodluck nadhani ni mambo ya kiroho. Anaelewa kwa nini amelichoma na anahisi kama kuna blockage zozote zimefanyika, kama kuna namna yote ya vifungo vimefungwa ama gari inafanya kitu chochote kile. Kwa hiyo atakapoichoma atakuwa amemaliza kila kitu na nyota yake itarudi kung'ara kama ilivyokuwa hapo awali.
Jamani, kapewa gari huyu ya bure. Nenda huko kashukuliwe nyota yako bwana. Ubaki kapa mjinga. Mtu akupe gari bure, gari ya milioni 40 30 bure. Kuna maslahi maalum. Kuna uchawi ule wa kubadilishana nyota ule, kuchukua utu wa mtu. Uko wa aina hizi tatu. Aina ya kwanza ni kulala na wanawake wadogo ili kuchukua utu wao unaofanyia kwenye biashara. Hiyo ipo kwenye biashara. Unashangaje na anakupa chochote akisha kuona tu da. Na siku hizi waganga wana nini? Wana WhatsApp. Sema amina. Mekaa hapo. Inachukuliwa picha yako na komo hiyo inatumwa, bwana unamwonaje? Ai, mchukue kitu usichokigharamikia.
Sasa baadhi ya watumishi wa Mungu wengine pia walianza kupigia kelele hili suala la watu kugaiana magari na nini, na kama huyu mtumishi wa Mungu anaitwa nani? Hebu mnikumbushe hapo kwenye comment. IBM ya yeye aliweza kutoa maoni yake juu ya watu wanaopenda kupokea pokea zawadi. Sasa kufuatia hili tukio ambalo limetokea, watu wameanza tena kutrendisha hizi clip zikiwa zinaonesha ama anaonekana mchungaji IBM mtumishi wa Mungu akiwa anatoa ufafanuzi juu ya hizi zawadi ambazo watu wamekuwa wakipenda kuzipokea pokea. Sasa Mwijaku naye bana hakubaki nyuma kutoa maoni yake. Amemwambia Goodluck kwamba umekosea sana kuchoma zawadi uliopatiwa na mtumishi wa Mungu na ulipaswa kuirudisha ama kupeleka katika kituo cha watoto yatima ikahudumie watoto. Umenikwaza na hii laana itakutafuna milele. Huyo ni Mwijaku jamani. Mwijaku waga apitwi kabisa, nyinyi wenyewe mnaelewa. Si mnajua eh? Kwa mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, si kitoto eti.
Muona mama mchungaji, sawa, atakupa gari yako.
Huyu ni Pastor Tony, na hapo ilikuwa ni siku ambayo alimkabidhi Eliudi gari pia. Kwa hiyo watu pia wakawa wamehusianisha ile tukio na hili la Goodluck Gozbert.
Sasa ni hivi, ukiinuliwa na mwanadamu.
Sasa baadhi ya watu ama waumini wa mchungaji wa Pastor Tony wanasema kwamba Pastor Tony hawezi kufanya vitu vya ajabu bwana, kwa sababu ukiangalia jamani, hata kwa kawaida tu, baada ya kutoka hapo Eliudi alizidi kufanikiwa na kung'ara na nyota yake ikazidi kung'ara na kung'ara. So venye nuru vinatambua nuru na venye giza vinatambua giza. Kwa hiyo baadhi ya watu wamecomment na kusema kwamba hebu acheni kuhusianisha vitu hivyo na mtumishi wa Mungu Pastor Tony hanaga mawa. Lakini pia Masanja mkandamizaji na yeye hakusita kutoa mawazo yake juu ya hili. Mnajua baba yenu hapa mchungaji, lakini ni mcheshi, ni comedian huyu. Ameandika hivi: nimeona story ya kuchoma gari, ninachojua mimi Nabii Joel David amewapatia magari watu kadhaa. Ombi langu kwa yeyote aliyepewa gari na nabii, kama atataka na yeye kulichoma, hebu naliomba mimi na nitalifuata mwenyewe ulipo, au kama nabii ana nyingine yeyote ile pale ndani anasikia ndani yake kumbariki mtu, wala asipige simu nabii, mimi ni kubipu tu nitakuwa kisongo sha. Anasema kwamba nakumbuka wakati wa uzinduzi wangu wa album ya Hakuna Jipya uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, nabii mkuu alishuka na helikopta akanipatia milioni kadhaa, na mpaka leo namalizia gorofa na nyota inazidi kung'ara. Kwa hiyo Masanja yeye ameamua kumtetea Nabii Joel Dave na kusema kwamba mbona yeye amepokea vitu kutoka kwa nabii mkuu Joel Dave na bado nyota yake inang'ara, hajachukuliwa nyota. Kwa hiyo mambo ni mengi, mkanganyiko umekuwa ni mkubwa, mwenye kila mtu anasema la kwake, basi tafarani. So nabii mkuu ameposti hapa masaa 10 yaliyopita, pia amewaambia watu waende ibadani na nini, lakini sasa hizo comment Kuna huyu anasema kwamba nani Goodluck amechoma Mercedes Benz, yani watu wamekuja kumshitakia huku. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba Mungu akutie nguvu papa, Arusha tunakupenda. Nadhani wanajaribu kumbembeleza, kumcomfort kutokana na issue iliyotokea. Kuna mwingine akaandika kwamba nendeni mkachukua chuma chakavu, maana kama sio majivu iliyobaki. Kazi kutumia nguvu za okay kupumbaza waumini wenu na nyota ya ndugu yetu, tunataka ole wake kituo kitakachofata, tutakuja na petroli. Unaona raia wenye hasira kali hao. Kuna huyu anasema kuchoma gari uliopatiwa na mtumishi wa Mungu ni kukosa heshima kwa Mungu na kwa watumishi wa Mungu. Kama aliona kuna shida angemrudishia kuliko kuichoma. Mheshimiwa Nabii Joel Dave, hili lisikuvunje moyo hata kidogo, ndio uzidi kuwa imara. Sasa niwakumbushe tu kwamba kuna msanii mwingine naye pia alipatiwa gari. Huyu hapa mkali wenu of course ameposti baada ya kuona hiyo issue imetokea, na yeye pia akawa ameposti. Yeye ameposti akiamini pia kwamba hii ndio issue ambayo ina trend sasa hivi na watu wanasubiri kumsikia waone ataongea nini, lakini hakuandika chochote kwenye Instagram yake. Lakini kuna mtu akawa amemprank na akampigia simu akijifanya yeye ni Goodluck Gozbert, na nataka usikilize conversation yao ilivyokuwa, na mwisho wa siku akamwambia kwamba mimi nimekutania tu, mimi si Goodluck, lakini alitaka asikie je, yeye ana yapi.
Habari mtumishi wa Mungu.
Salama, shalom.
Shalom. Naongea na mkali wenu.
Mkalenu.
Sawa, unaongea na Goodluck Gozbert hapa.
Ah, brother Goodluck inakwaje?
Safi ndugu yangu. Sasa samahani ndugu yangu kwa hiki ambacho nitakwambia.
Sawa.
Ehe. Nilisikia ndugu yangu na niliona pia
Ya,
umepewa gari na nabii
ya kabisa.
ya ndugu yangu. Sasa mimi kwa ushauri wangu tu, japokuwa najua kwako umeona kama ni ilifanyika baraka,
Eh,
lakini kwa ushauri wangu tu nilikuwa naomba gari hilo ungeweza kulirudisha au
mm,
ungelichoma moto. Ni ushauri tu ndugu yangu, ndio maana nimekuambia samahani kwa ile ambalo
mm.
nitakwambia.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nakusikiliza na wewe ndugu yangu, una maoni gani kwa hilo?
Mi nimekuelewa ulichokisema.
Mhm.
Ya, lakini pia nilikuwa natamani pia kufahamu sababu, kwa sababu mi tofauti na wewe kidogo. Wewe ni mtu ambaye wewe ni mtu ambaye umebarikiwa, ni mtumishi wa Mungu, unaimba nyimbo za unaona bwana, so inawezekana kwa una vitu vikubwa ambavyo unaviona kuliko mimi.
Sawa.
So inawezekana ukiniambia tu katika macho ya kawaida, unajua nitashinda kusema. Yaani mtu akiniuliza, naweza nikafanya kusema, naweza nikarudisha au nikachoma moto, lakini mtu akiniuliza kwa nini umechoma moto au kwa nini umerudisha, nikaa sina sababu, nitasema tu "Ah, kwa sababu nilipigiwa simu na mtu fulani nikarudisha."
Mm.
Lakini huenda wewe ukaniambia, bwana, ndugu yangu, moja mbili tatu ni kiroho na kimwili, I think hiyo itasema kweli. Basi kwa sababu hiyo na sababu ya kurudisha.
Okay. Okay, sawa. Basi mimi nina swali la kukuuliza ndugu yangu.
Na
Wewe sasa hivi kazi zako ambazo unazifanya sasa kwa sasa na zamani unaona ni yangu.
na
Wewe sasa hivi kazi zako ambazo unazifanya sasa kwa sasa na zamani unaona ni sawa sawa?
sio mtu, kuna tofauti mkubwa, kuna tofauti mkubwa.
Utofauti ukoje? Unazidi kupanda au umedumaa au unashuka?
Ah, yaani haupandi, yaani upo tu, mlango tunakuwa unazidi kushuka.
Eh,
Hicho ni kitu ambacho, lakini sasa kuna kitu ambacho kipo kwenye system ya maisha. Mi nilichokuwa nakiamini ingawa by the way video yako nimeona pia umefanya kitu hicho, lakini na mimi nihusisha moja kwa moja, hata kama unaona mitandaoni huko picha zinazopostiwa ni baina yangu mimi na wewe.
eh, nimeona pia na wewe umehusishwa, nimeona pia na wewe umehusishwa, ndio maana Nikaona tu kama nikaguswa na Roho wa Mungu pia nikuambie, nikueleze hili jambo pia na wewe, kwa sababu hata mimi watumishi wa Mungu mwanzoni walikuwa wanapaza sauti, wanaeleza jambo, lakini mimi pia sikufunuliwa mapema jambo hilo na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo naam. Pengine kwa ndio kabisa.
Kwa hiyo lakini kwa sasa nadhani Mungu mwenyewe ameamua mkono wake aulete kwa nguvu kwangu na kuweza kunionyesha jambo hili. Kwa hiyo mimi wewe sikulazimishi au sikuforce ufanye jambo hilo.
Amen.
Unaweza pia pengine labda nawe muda ukafika ukagundua kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea. Maana mimi pia mm,
Na kwanza mimi niseme kwanza nakuheshimu na kupenda na kukubali, na kitendo cha kuacha shughuli zako na kunipigia simu tu pia ni upendo mojawapo. Huo ni upendo mojawapo, ni sehemu muhimu.
Amina, amina,
Na mtu alinipa gari ni mtumishi wa Mungu mwenye kwenye upande wa dini yenu, lakini mimi ni Muislamu by the way, mimi ni Muislamu.
amina.
Kwa hiyo huenda na imani yangu inaniambia huenda wewe unajua vitu vingi sana ambavyo huenda siweze kuwa honest kuniambia moja kwa moja, bwana, moja mbili tatu nne tano, kwa sababu hujanizoea, unifahamu vizuri, umeona.
Eh,
Lakini kitendo cha kuinua simu na kunipigia, huenda kuna mengi ambayo unafahamu, kwa sababu wewe ndio mtu wa kwanza kupewa gari, umeona bwana. Na of course watumishi wa Mungu nilikuwa naona bwana rudisha gari hivi na hivi, lakini maamuzi moja kutoa hivi karibuni. Kwa hiyo inawezekana kwamba kama alivyosema, baada ya kukaa nao muda mrefu, kuna roho sauti ikakwambia bwana, just do it sasa hivi, muda sio kitu sasa hivi.
eh,
Ndio maana kwa hiyo mimi namheshimu na appreciate, lakini pia nilitamani pia kupata ufunuo zaidi kutoka kwako, uniambie bwana, mdogo wangu, moja mbili tatu nne.
eh. Nani mkali wenu, mkali wenu Timothy Mali hapa bwana anaongea.
Naam.
Timothy Mali hapa anaongea bwana, ndugu yangu nakuzingua, sio good luck. Sasa ndugu yangu tunalichoma moto hatulichomi?
Ah, kwa nini ni moto?
Eh?